Kama watatoa wachukue vingine vyote, cha kwangu mimi wakiache.
Ndio maana nikasema nikutafute wewe ukiwa kama mhusika mkuu, kwa sababu wewe ulikiri kabisa wewe ndiye pale ulienda kuchimba dawa na umeamwaga. Ndio maana nikasema nikutafute. Kauli ya wazee umeisikia?
Kauli ya wazee mimi nimesikia, na wale wazee mimi nawaambia kabisa, mimi hawanitishi.
Wale wazee wa Yanga?
Mimi unajua nimezaliwa wapi? Mimi nimezaliwa Pangani, Tanga. Sasa mimi nitishwe na wale wamezaliwa hapa mjini tu?
Wale ndio wenye klabu yao wale wazee.
Nimesema vipi? Yaani mimi nitishwe na wale wamezaliwa hapa mjini tu wale? Wauni wa mjini tu wale? Wanitishe mimi? We bwana, mimi nimezaliwa Pangani, Tanga. We acha wewe. Mimi siwezi kutishwa na wale. Sasa mimi nawaambia kabisa, Jumapili naenda kuyamwaga tena.
Pale Jangwani.
Yaani sasa hivi itakuwa kila Jumapili nakwenda hapa unaenda kuwashusha.
Kwa sababu wazee ndio wenye klabu yao wale, na wakiongea bana walitoa kauli kwamba bana utawaroga.
Nasema vipi? Sasa hivi kama uwanjani washashindwa sasa. Kama nataka tuingie kwenye uchawi. Umeelewa? Sisi Simba ligi hiyo ya uchawi sisi wenyewe tunaiweza.
Naimudu.
Hiyo ligi ya uchawi sisi wenyewe tunaiweza. Sina waambia kweli. Ligi ya uchawi sisi tunaiweza. Kama nataka tuingie kwenye ligi ya uchawi sasa. Sasa tunaingia kweli kweli. Kwani Simba wanafikia kuna wazee? Hapo wazee wewe mzee Dalali unamwonaje? Wewe bwana wewe. Alafu sasa si watu wa Simba, sio kama pale tumeenda kuyamwaga pale kibwegebwege. Simba tumekwenda pale tumekamilika. Sio kama tumeenda pale, wao wanajua sisi tumeenda kitoto. Sasa mimi nawaambia kabisa, wakitaka wazee wanani wa paralyze, sasa uende wakayashike yale.
Wakiashika kwa sababu walisema kama watu kuja kuyatoa basi watayatoa wenyewe.
Ndio nasema vipi? Sasa ukitaka wazee usikie bana wazee wameparalyze wako vitandani. Sasa uende wakayatoe. Wale wazee wana paralyze. Mimi nakwambia kweli.
Sababu wao hawajapendezwa na kile kitendo.
Ndio nasema vipi? Wale wayache pale pale yakauke, umeelewa? Iwe mbolea. Sasa hiyo jingine wanataka kukitafuta wale wazee, watatafuta si ubaya. Simba naye Simba kuna wazee na wazee kweli kweli. Wewe kama yule mzee Dalali, wewe mzee Dalali unamwona wewe bwana wewe.
Mzee wa mabomu wewe. Kwa hiyo ambacho nataka kuambia wazee wa Yanga ndio hicho. Kwa hiyo wasisubutu kuyashika.
Mimi nawaambia waache kama yalivyo. Umeelewa? Ile iwe mbolea pale. Hicho wanachokitaka kukitafuta wale wazee wasitafute ubaya sisi. Kwa sababu sisi kwa sasa hivi kwenye mpira wameshashindwa. Sasa hivi tunapoingia sasa wanataka tuingie kwenye ligi ya uchawi. Sasa kwenye ligi ya uchawi sisi hapo sisi ndio mambo yetu Simba Sports.
Wamenigusa nyinyi ambapo mnabaweza.
Tena mimi nawaambia kabisa siku tatu jana zimeisha na sisi hatujatoa na hatuna mpango wa kutoa.
Nyinyi kama wana Simba wenyewe hamna?
Na Jumapili sisi tunasema vipi? Kwa sababu kile kimekauka. Jumapili tunakuweka tena kipya.
Nyinyi hamna mpango wa kutoa kabisa.
Na tunaongeza tena kingine kipya tunakiongeza Jumapili.
Mzee wa mabomu wewe wazee wa Yanga unajua vizuri.
Wazee wa Yanga bana, kuna mzee pale bana. Pale mzee ambaye mimi namuogopa kabisa, mzee Magoma.
Basi. Yule mzee Magoma peke yake ndo namuogopa.
Yule pale alikuwa yule na mzee Akilimali marehemu.
Ila wale wengine yule umemwona lakini. Yule aliongea ile umemwona?
Mimi nakwambia vipi, wote nimewaona mimi wale. Nakwambia vipi, mimi pale nimeogopa pale ni Magoma na marehemu mzee Akilimali, sasa hivi ashakuwa marehemu. Yule ndo kwa sababu mzee Akilimali yule pale watu wa Yanga walimfuata kwake kufika pale, yeye yuko ndani lakini hawamuoni. Wewe acha tu. Na wengine walitoka watu wa Yanga baada wafikie nani pale Mwananyamala, sio ndo alipokaa yule mzee Akilimali akamwambia anakaa pale. Sasa wengine wanakuja kushuka wako Kinondoni, wengine wanashuka wako Mwenge, umeelewa? Sasa yule mzee ndo alikuwa yuko vizuri. Sio hawa. Wengine wajanja janja tu hawawezi kunitisha mimi. Na mimi nawaambia kabisa, mimi nimetoka Pangani. Kile cha kwangu mimi wasikichukue Kama kilivyo.
kama kilivyo. Sababu wewe ndio unasema ulijiandaa wewe, maana tulifanya interview mimi na wewe, wazee wa Yanga walisema huyu mhusika huyu. Unaona ile interview tuliyofanya mimi na wewe?
Ndio.
Wewe ndio amekuchukua kama mhusika mkuu.
Na ndio mimi. Na mimi nawaambia kabisa wakiache. Wakiache kabisa. Yani wewe jamani nyinyi wazee nyinyi. Kama mnataka kwenda sasa kukaa maki wanataka sasa uzee wenu mkamalize vitandani, sasa chokozeni. Chokozeni balaa hilo. Sasa nataka wachokoze balaa, wachokoze. Simba napo kuna wazee. Sisi wale pale washamweka nani? Huyu nani Molson washampa kibusha kile. Sisi tukakisanua. Unajua kama watu wa Simba sisi tuko vizuri.
Kwa wasisubutu kufanya hivyo.
Wewe bwana, watu wanatutisha kwenye uchawi. Yaani sio tuchesi uchawi. Wewe bwana wewe. Wale wazee wanatafuta balaa wale. Wale wazee wanatafuta ligi ambayo hawaiwezi. Mimi nakwambia kweli, wazee wa Yanga wanataka kutafuta ligi ambayo hawaiwezi.
Sawa, mzee wa mabomu, tumeongea hapo kwa upana sana, tuzungumzie usajili. Bana, taarifa zinasema ya kwamba
Kabla tujaenda kwenye usajili kwanza. Kuna watoto sijui Ally Kamwe sijui na wenzake sijui wanatembea tembea na mafuta.
Nimesahau. Wewe bana, umewaona kwanza Ally Kamwe sasa hivi wanatembea na mafuta.
Umeelewa? Wanatembea na mafuta. Bwana wewe, Ally Kamwe si mimi nakwambia kabisa. Mimi nashindwa kusema mengi kuhusu Ally Kamwe. Kwa sababu yule pale babake sasa basi ujue tu tunaenda naye Arusha wapi wapi mikoani kwenye game za Simba. Kwa hiyo pale ni kama mwanetu. Umeelewa? Yule Sisi habari za Ally Kamwe sisi tunazijua.
Mheshimu.
Umeelewa? Unajua yule wakati kwa mdogo kitovu kiliondokea. Si ndio maana watu kwenye Arusha watu wanalia. Yeye anaoa watu wanalia. Umeona? Baada ya siku mbili tatu kaacha mke. Sisi tukajua ni yale yale tu.
Nafahamu.
Sasa hivi mtoto anataka kutembea na mafuta.
Wanatembea na mafuta, wanasema wao wameanzisha.
Sasa wao kama wanatembea na mafuta, sisi watembee nayo tu. Si tunajua mafuta hayo. Si wale kama kuna bausa moja tu ilikuwa Mwembe Yanga hapo. Likikukamata hilo, wewe unajua hapa leo kila kitu naibiwa. Ukifika kule limekwenda chini, weka. Sasa ndio wale na mafuta yao. Wale wanatembea na mafuta, unasikia bwana kainama bwana weka, lakusitangaze. Wale mimi nakwambia kweli.
Naona nafahamu kwa.
Aya. Sio huyo si nani yule nani huyu nimemwona yeye Ally Kamwe, nimemwona Baraka Yanga. Sasa kama yule Baraka unamuona kabisa mtoto mchele mchele yule.
Ndio.
Wewe ndio maana anatembea na mafuta yule. Unaona mwana mtoto mchele mchele yule.
Sawa, mzee wa Bobo, tumezungumza hapo kwa upana sana. Bana, tuzungumze usajili. Young Africans wanasema watakuwa busy sana dirisha hili. Taarifa zinasema wachezaji takriban 13 watakatwa.
Wale kwanza cha msingi kwanza. Ile timu ya Yanga ishakufa. Yaani mkae mkijua timu ile ishakufa. Na katikati watakafanya usajili wao haiwezi ile timu kuwa nzuri.
Ile Young Africans. Sababu tayari ameondoka Prince Dube, lakini wachezaji wengi wana taarifa.
Ngoja kwanza, ina maana tayari pale Prince Dube Pacome. Sasa ina maana sasa hivi yule mtoto Okelo ile mechi ndio ibebe mabegani. Hawezi kubeba mabegani yule mtoto. Umeelewa? Sasa mimi ndio maana nimesema kabisa msimu ujao Simba Sports anabeba vyote. Na ndio maana sisi ndio maana tukasisitiza pale pale. Wale sasa hivi wajenge pale, waachane na usajili, wajenge pale. Kwa sababu si msimu ujao tutakapokuwa tumechukua vyote, ina maana sisi pale lazima tupite tena.
Mzee Mabomu, na swali hapo. Kama timu imebeba kombe la ligi kuu msimu huu, ni wazi kabisa timu hiyo ni bora. Kwa nini wanavuruga wachezaji wengi kuwakata msimu huu?
Ngoja bana, timu haikuwa bora bana. Ile timu haikubeba kombe. Wewe hujui kama mimi kesi iko nimeshapeleka mahakamani. Sisi muda wote Simba, ndio maana nimekuambia pale siku muda sio mrefu hapa. Pale tunapiga tena parade kwa sababu ile kombe mahakama lazima si itupe. Sasa kama si kombe mahakama ikitugaia, parade tunalianza tena. Kwa sababu ile kombe kwa kifupi Yanga safari hii ilikuwa ni mbovu. Ina maana kwenye kusajili ni sawa kwa sababu timu yao ilikuwa ni mbovu. Ina maana ile kombe kwa kifupi wamepewa na kina Arajiga na kina Kasimu Mpanga, wakina Kayoko ndio wamewapa Yanga kombe. Lakini sio kama wamepewa kwa uwezo, wamepewa na Azamu pia kwa sababu swalikaa na Azamu. Tunakuachia Mwanza, wewe tuachie Zanzibar. Sasa ligi inachezwa hivyo. Ligi ya kiuni. Mtu ligi hiyo hiyo, mtu anatoka nani nyumba, yani baada ya kubadilisha nguo nyumbani anaenda kubadilisha nyumba ya jirani. Hiyo ligi kwa inaendeshwa hivyo. Alafu sasa unakaa TFF mpaka leo yule engineer Hersi hujampa adhabu yoyote. Yule engineer Hersi atakuwa apigwe bani la miaka 5. Asishiriki kwa sababu yule, yani ina maana yule ni kuichafua ligi. Ina maana inaonekana ligi hii au inaonekana TFF haina nguvu. Yani mtu anafanya kosa hilo la kijinga, alafu analirudia tena. Umeelewa?
Mzee wa Mabomu, Simba mtakuwa busy sana kwenye kushusha vyuma msimu huu. Vyuma hatari kwenye usajili.